شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى في محكم الكتاب العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Sikia harufu gani?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kifuani na akachoma.
Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimamishwa ili niweze kuwasalimia, lakini kabla sijawasalimia na kuwaomba, mimi ni mgeni katika mji huu na tumekuja kujumuika nanyi katika mazazi haya matukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun, au kama qala walau karihal kafirun, au katika aya nyingine wakafa billahi shahida.
Nikae naye level. Na nipige. Unajua shida iko wapi? Umeona kama hivi?
Na mengi yamezungumzwa hapa, lakini itoshe tu kwamba Allah mwenyewe amemtangaza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni kiigizo chetu sisi, na sisi tunatakiwa kumfuata katika kila jambo.
Hii ikisimama hapa inaweza kaiunga. Maana kama umeshaelewa? Hamisa alikuweka hapa.
Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Kwa kweli muda hauwezi kutosha, lakini niwaombe jambo moja. Mimi ni mgeni na kuwakarimu wageni ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na Uislamu unatutaka hivyo. Kwa hiyo nitumie hadhara hii kuwaomba na kuwasisitiza kwamba mimi ni mgeni na wageni wengine, basi mtupokee, mkaribishe, mtuongoze, mtuelekeze, tushirikiane. Na haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema katika hadithi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, yule ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi kawafanyia ukarimu wageni. Na katika kufanyia ukarimu yapo mambo mengi, lakini kubwa ambalo tunaliomba kwenu sisi ni ushirikiano. Nilipata kusikia siku moja ninajaribu kutafuta historia ya mji huu ili niweze kujua namna ya kuishi na watu wa mji huu. Nikaambiwa kwamba miongoni mji huu ni mji wa kale sana, ni wa siku nyingi, na waliwahi kupita wafanyabiashara wa kutoka Omani kaja katika mji huu, na ndio sababu ya kupata jina la Mafia. Alikuja mfanyabiashara kundi la kwanza, wakafanya biashara, mmoja akarogewa akabaki. Alipoondoka wenzake wakaenda kutoa taarifa, mbona mwingine hajarudi? Wakaambiwa amebaki kule kwa sababu amependezewa na kuishi kule. Mzee akakubali, akamtuma kijana wake mwingine aje amfuatilie kijana wake ambaye alibaki huku. Lakini alipofika na yeye hakurejea, akabakia huku. Mzee kwa uchungu wa wanawe, na yeye akabidi afunge safari kutoka Omani kuja hapa. Alipofika kuwaona watoto wake na kuwauliza kwamba ni vipi nyinyi mpo katika mji huu, ndio lilipopatikana jina la Wamafiha. Vitu vilivyotusababisha sisi tuwepo hapa na tusiondoke ni vile vitu ambavyo vinapatikana ndani ya mji huu. Mafiha, vile vilivyomo ndani ya mji huu. Sasa sisi tunaamini kabisa vilivyomo ndani ya mji huu ni vizuri na baadhi tushaanza kuviona.
Naomba mjiendeleze ili tuweze kushirikiana kufanya kazi katika mji huu. Kabla sijamaliza, napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kumpongeza Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniona na kuniteua ili niweze kuja kushirikiana na nyinyi. Kwa hiyo kuniteua kwake katika kuja katika wilaya hii, maana yake kwamba ameniona kwamba naweza kuishi na nyinyi, naweza kufanya kazi na nyinyi, lakini pasi na nyinyi kushirikiana na mimi itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ni wasihi vijana wenzangu, wazee wangu na watu wengine wote katika hadhara hii, mchukue ujumbe huu muwafikishie wengine kwamba sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi. Tuko tayari kupokea yale ambayo mnatushauri, tuko tayari kushirikiana na nyinyi katika mambo mbalimbali. Lakini kuna hadithi hapa imesemwa, na hilo ni katika jukumu langu ambalo mimi naenda kulifanya hivi karibuni, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba atiu Allah wa atiu Rasul wa ulul amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wale ambao wamepewa mamlaka juu yenu. Hivi karibuni tunaenda kutangaza uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa tunaenda kutengeneza viongozi. Na Allah akashatuambia tumtii Allah na tuwatii, tumtii mtume, lakini na viongozi wetu tuwatii. Hao viongozi tunatakiwa tuende tukawateue sisi wenyewe, tukawachague. Na katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu ni kwamba kiongozi ni yule anayependekezwa na watu na yule anayechaguliwa na watu. Na kwa nini imekuja hivyo? Ni kwamba kwa sababu nyinyi mkiwapendekeza watu wakienda kugombea, na nyinyi mkienda kuwachagua wale watu, nyinyi mtawapa support, mtawaunga mkono katika kuongoza kwao. Hakuna kiongozi atakayeweza kufanikiwa katika kuongoza kama nyinyi hamjawaunga mkono. Sasa nawaomba ndugu zangu Waislamu, hili jukumu ni la kwangu mimi ambalo tunaenda kulisimamia, lakini bila ya nyinyi kushirikiana, bila ya nyinyi wazee, nyinyi vijana kuwashauri watu wenye uwezo kujitokeza, bila ya nyinyi kwenda kushiriki katika zoezi hili, zoezi hili litaharibika, lakini tutakuwa tumepinga mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atiu rasul wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Kwa hiyo tunaenda tukashirikiane, tukachague viongozi wetu, tushirikiane na viongozi wetu waliokuwepo sasa ili tuweze kuleta maendeleo katika eneo letu. Nisitumie muda sana, lakini nimeona ni kwa sababu hatujawahi kuonana, niongee hilo ili niweze kufikisha ujumbe kama huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kumswalia nabii wetu kipenzi chetu mbora wa viumbe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ningependa nijitambulishe, jina langu naitwa Shabani Shabani Hamim. Ilimpendeza Mwenyezi Mungu kwa makadirio yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi anayetupenda na kututhamini sana wananchi wake, aliniteua mwezi huu kuja kuwa katibu tawala wa wilaya ili nishirikiane na nyie watu wa Mafia katika shughuli mbalimbali za serikali. Hivyo nitumie wasaa huu kwa unyenyekevu mkubwa kuwaomba mashehe zangu, wazee wangu na mama zangu wote mlioko hapa. Mimi ni kijana, hakuna mji usio na watu, na nyie ndio watu wa mji huu. Imependeza Mwenyezi Mungu katika makadirio yake na umri wangu nije kushirikiana na nyie. Hivyo nitoe ahadi kwamba mimi niko tayari kutoa ushirikiano wangu wa dhati katika kazi ambayo nimeaminiwa na Mheshimiwa Rais kwenu, ili yale mambo ambayo yananihusu mimi na mimi kama daraja kati yenu nyinyi wananchi na masuala ambayo yanahusu mkuu wa wilaya, niko tayari kwa dhati ya moyo wangu kutoa ushirikiano kwenu. Hivyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana ushirikiano wazee wangu. Hodi Mafia. Aidha, sababu hadhira hii si yangu na nisingependa leo niwe mzungumzaji. Mashehe wamezungumza vizuri sana. Niseme tu sami'na wa ata'na, kwamba nimesikiliza na nitatii. Ila kwa ruksa yako Mheshimiwa DC, nimependezwa sana na mtu aliyekuwa anasoma kaswaida. Ameisoma vizuri kwa bashasha na hamu tele. Ukiniruhusu wakati namalizia, unikubalie nimshike mkono.
Yupo hapa nadhani. Nimshike mkono basi iwe sehemu ya mimi kuonyesha kuguswa katika haya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama Mheshimiwa DC amenikubalia, naomba nimguse mkono.
Endelea, lakini usimsahau alikuwa anapiga kibakubaku.
Amin inshallah. Na yeye kama yupo nimguse na yeye.
Na aliyekuwa anapiga kile kinanda filimbi kile, alikuwa anapuliza.
Amin. Amin.
Yule ana balaa.